Ukombozi wa nchi, it does not come with an agenda. The first agenda is to remove the agenda that has not worked. Hiyo ndio inakwanga ukombozi wa nchi. Hata wakati ambao tulikuwa tunatorosha wabeberu, tukasema wabeberu waende. Kwani wakina Dedan Kimathi walikuwa na agenda gani? Mlikuwa mkisikia akisema ati wabeberu waende ndio tufanye hivi? Walikuwa wanasema waende kwanza. The first thing is to remove. Alafu now you decide what do you do. It never comes with an agenda. The agenda is to remove. Because tulijua atakuwa na rally. But hiyo rally ulikuwa unaona wananchi walitembea kwa muda karibu kilomita ngapi? 6 hivi. Tulitembea nao karibu kilomita 6 kutoka kanisa hadi pale kwa penye tulikuwa uwanja ya kufanyia mkutano. That one is not normal. There is some enthusiasm. Watu wako na hamu fulani. And what I notice ni kwamba Kisumu had been suppressed. Walikuwa ni kama wanashurutishwa kuenda mrengo ambayo they don't feel it.
Wanafinyilia, aha.
Remember, Kisumu wamekuwa katika mstari ya mbele, watu wa Nyanza kupigania mabadiliko katika nchi. Kumbuka kulikuwa na mabadiliko ya kwanza, ukombozi wa nchi, independence. Tulikuwa na Jaramogi Oginga Odinga kwa hiyo mapigano ya uhuru wa nchi. Tumekuwa na Jomo Kenyatta katika hiyo mapigano. Tumekuwa na Achieng' Oneko na Dedan Kimathi na wengine. Kisumu and Luo Nyanza were part of the liberation. Alafu tukakuwa na mabadiliko ya pili, ile ukombozi wa pili, second liberation. Tumekuwa na kina Charles Rubia, tumekuwa na kina Kenneth Matiba, tumekuwa na hata Jaramogi mwenyewe, Oginga Odinga katika kupigania mfumo wa vyama vingi, what we call multi-party democracy. Na saa hii sasa tuko na mfumo wa vyama vingi, tuko na ODM, tuko na Jubilee, tuko na UDA. Juzi mmeona People's Renaissance, chama mpya. Yaani vyama zinatoka kwa sababu ya watu kupigana, na Kisumu has been there, Luo Nyanza has been there and part and parcel of the liberation of this country. Alafu tukakuwa na ukombozi wa tatu, ule ambao sasa tunaita the third liberation. Hiyo ilikuwa sasa kupigania katiba
Ya 2010.
Na 2010. Na unaona iliongozwa na Raila Odinga, tukakuwa na James Orengo, Anyang' Nyong'o, hata Uhuru Kenyatta alikuwa hapo, Kibaki, Mwai Kibaki alikuwa hapo. Hawa ni viongozi ambao wamepigania kwamba tuwe na katiba mpya. And the new constitution we have, devolution we have, three liberations we have won. We cannot win the fourth liberation without Kisumu. Luo Nyanza has been part and parcel of three liberations and we won. We cannot win the fourth liberation. And the fourth liberation ni uchumi wa nchi. Liberation, economic renaissance, economic emancipation, economic recovery, economic justice. Hiyo ndio unaona vijana wanapigania sasa. Watu wanashangaa nini inaendelea. Vijana wanapigania economic empowerment. Sasa hatupiganii ukombozi wa nchi. We are already independent state. Hatupiganii vyama vingi. We are not a one state party.
No.
Hatupiganii Katiba mpya.
Katiba mpya.
Already tuko nayo. Watu wanapigania nini saa hii? Uchumi. That is the cardinal duty of this generation.
All right.
And the Kisumu, if we do it without Nyanza, we will not win.
And Caleb Amisi tu, tukibakia pale Kisumu, do you think kwamba ni viongozi wa kisiasa wanafanya labda wakaji wa Kisumu kuonekana ni kwamba watu ambao wanapenda vurugu, kwa sababu wewe mwenyewe unasema kwamba mapokezi ambayo mlipokea hamkutarajia, lakini kuna picha ambayo imekuwa painted kwamba oh, ukienda Kisumu, oh, utakutana na wewe mwenyewe unasema umepigiwa mpaka simu na rafiki akwambia usiende kwa sababu alikuwa na hofu.
Walikuwa wamepanga, sio ati ni siri. Nilipigiwa na si ati kuonya tu, walikuwa wamepanga vijana kuvuruga. Walikuwa wamepewa pesa mingi sana kwa gunia, waende asubuhi mapema. Vijana na pikipiki karibu 1000 walizunguka kwa hiyo uwanja, na wakasema ile kitu ilifanya ni kwamba vijana wengi pia nao waliwatishia, because sasa pia Babu ni mkaaji wa huko Kisumu, alizaliwa huko, anajua na vijana ya, na kuna wale pia wanamsupport sawa sawa, na kuna pia wale student leaders wa wote Maseno wapi walikuja, they support us na wakasema hapana, hata sisi.
Tutauana basi. Sasa hawa vijana wakaogopa, wakaona kwamba hao ambao wana support Linda Mwananchi ni wengi na wakatoroka. Si hata wakukua, walikuwa hata walikuja karibu kutuattack kwa kanisa na wakatoroshwa na vijana ambao walikuwa pale kwa kanisa. So haikukuwa ati peaceful vile, ni vile kwamba nguvu zetu na wale supporters wetu waliwashinda na wakatoroka.
Mheshimiwa Amisi, what is the end game ya Linda Mwananchi? Kwa sababu kuna swali lile ambalo linaulizwa sana. Ndio mmekwenda, mmekuwa Kajiado, mmekuwa Kakamega, mmekuwa Vihiga, mmekuwa Kisumu na mnaendelea, mmekuwa I think Nakuru pale na mnaendelea kuzuru maeneo mbalimbali, lakini mwisho wa siku hatima ni gani? Barabara ni gani?
I think barabara ni kutoa Kasongo kwa uongozi. The liberation or, tunaita fourth liberation ya uchumi, kwamba hatuwezi komboa uchumi wa nchi kama Ruto ndio rais wa Kenya, kwa sababu for the last 40 years he has been part and parcel of the economic situation, dilapidation of our economic situation for the last 40 years. In fact, I dare say, na hii ni maoni yangu, inaweza kuwa si maoni ya wale wa Linda Mwananchi, maoni yangu Kama Caleb Amisi, I have a conviction that we cannot change this country with the same leaders who have served in Moi's government.
kama Caleb Amisi. Naam.
Yaani kama wewe umeifanya kazi kwa serikali ya Moi, utuondoke. It is as simple as that. Una wasiwasi sijui kama ulifanya kazi. Naona una wasiwasi karibu unataka kutoka kwa station.
Ama ni kama hata bado anafanya kazi.
Naona anainuka.
Huyu Caleb anakuanga comedian huyu. Huyu Caleb ni comedy, anafanya comedy pia.
Nashangaa bwana. I can tell you, my brother, you are safe, but your age, sidhani kama ulikuwa unafanya ukiwa mtoto mdogo huko ndani ya serikali. Maybe ulikunywa tu maziwa ya Nyayo.
Maziwa nimekunywa.
Maziwa ya Nyayo, that one we excuse you.
Nimekunywa,
Because sasa ungekataa maziwa.
Ningekataa.
Mheshimiwa Amisi, huwezi elewa.
Lakini you cannot be the cause of the trouble. You know, government ya serikali ndio ilitengeneza what we call a cabal, a political cabal. Kwamba tangu tutoe Moi ni wale wale tu ambao wamekuwa kwa uongozi. Number one, tulitoa Moi, tulikuwa na Kibaki, Raila, Kalonzo na wengine on one side. Na Moi na yeye alikuwa na Uhuru Kenyatta na nani?
Na Ruto.
William Ruto. On one side tukasema tunatoa Moi wakiwa na Uhuru na Ruto na Musalia Mudavadi. Haya, tukatoa Moi. 2007 wakachanganya tena, wale walikuwa na Moi, William Ruto akaruka akakuwa sasa na Raila Odinga. Wale walikuwa na Na Uhuru akaruka.
Uhuru akaruka.
Sasa hiyo time unapata sasa tuko na Uhuru ako na nani? Na Kibaki.
Naam.
Ule Kibaki ambaye alikuwa na Raila. Haya, 2013 on one side Raila tu a common factor. Sawa sawa. Sasa Raila ako na Kalonzo. Ako na Musalia.
Sasa Ruto Ameenda.
Ameruka. Sasa Ruto naye ameruka, ameenda kwa Uhuru. Haya, 2017 Raila a common factor. Sawa sawa. Ako na Wetangula. Sasa Kalonzo, Musalia ndio huyo amemruka, alikuwa katikati amemruka. On this other side Uhuru na Ruto. Now come to 2022. Raila a common factor. Ule Musalia ambaye amekuwa naye na Wetangula wamemruka, wako na William Ruto. Haya, ule Uhuru ambaye alikuwa na William Ruto ako na Raila Odinga. Are those not the same people, ndugu? Alafu mnasema tunapigania change.
Lakini Mheshimiwa Caleb Amisi, ukisikiza Mheshimiwa Rais William Ruto na umesema kabisa kwamba ili kuwe na mabadiliko ya kiuchumi lazima Rais William Ruto aondoke madarakani. Lakini Mheshimiwa William Ruto kila mahali, kila wakati akizungumzia upinzani anasema kwamba hawana ajenda, hawako rada.